Yes bwana, mimi naitwa Kasamalu, niko na Kungwi Salma. As you know, ni long time sijapiga naye story. Ukiniambia miongoni mwa watu ambao huwa napenda kuwafanyia interview kuhusu mahusiano, basi Kungwi katika list ya watu ambao wanafanya vizuri. Naweza kusema ni namba moja kwa sababu sija kukutana na kichwa ambacho kina madini mengi ya mahusiano kama Kungwi. Nihisi ni kompyuta ya mahusiano. Mama, shikamoo.
Marahaba.
Kwema?
Alhamdulillah, namshukuru Mungu. Na wewe?
Nashukuru Mwenyezi Mungu. Wanasema kutangaza neema ya mtu sio vizuri mpaka mwenyewe akupe ruksa yake. Naomba nitangaze neema yako.
Sawa, hamna tatizo.
Bi harusi.
Umenichekesha kweli kweli, biharusi. Alhamdulillah, namshukuru Mungu. Nimepata baba yenu mpya. Baba yenu anaitwa Suleiman, yuko Canada.
Oh, sasa hivi kashaenda Canada.
Anaishi huko miaka yote.
Anakuja na kuondoka.
Sasa hivi kashaondoka. Kwa anakuja na kuondoka.
Tutegemee kupiga simu, niko Canada. Nakuja kupata vacation kidogo.
Inshallah, inshallah.
Kuna vitu vingi, nataka nianze kwenye point. Diva analalamika kwamba mwanaume wake anapenda mijimama ili aweze kupata pesa. Ni sawa mwanaume kupenda mijimama impe pesa?
Yaani kuna wanaume wengine Marioo wamekaa yani kulelewa lelewa tu, yani hivyo wako wamezaliwa wanaume kabisa wanapenda wapate mijimama wawalee. Unajua mijimama imeshakwisha zao, hawana lao jambo. Sasa na wao wanataka watoto wadogo kama vile waharibu, wafanye vitu vibaya vibaya, wamuhonge mtoto wa mwenzao, wamfyonze mpaka wammalize. Majimama wanapenda wanaume watoto wadogo kwa sababu wao nguvu zishapita. Saizi unakuta mwanamke mtu mzima hana tena mvuto, hana tena muonekano. Kwa hiyo pale anataka apate yule mtoto mdogo amharibie maisha yake. Na yule kama anapenda mijimama, basi yule toka udogoni kwake pengine alikuwa anapenda mijimama yule. Sio ukubwa tu, pengine balehe yake alitembea na bibi wa mabibi zake pengine. Huwezi kujua kwa sababu mtoto mdogo namna ile kutaka mabibi zake ndio nini sasa? Imehusu nini?
Diva anasema mwanamke ambaye amefuma message ama wanahisiwa kwamba wanatembea ni kama mamake mzazi yule mwanaume.
Basi yule ndo nakwambia analaana yule mtoto yule. Analaana kweli. Kwa kweli analaana. Kwa sababu wewe unaye mke wako, tena mke mzuri ambaye ana kila kitu, ana vigezo na masharti yote, wewe unaendaje kutembea na mijimama? Alafu ukisema Diva hajui jambo, hajui kweli? Mtu kila siku ana trend, anazungumzia mahusiano, anazungumzia hizi. Kwa hiyo na yeye vile anavyovizungumzia ndio anavyovifanya. Kwa mfano mimi Kungwi, utasema mimi sijui kitu chochote. Mimi ninavyokufundisha ni vyote hivyo, mtasema sijui chochote. Anajua, ndio maana amekaa kwenye ndoa. Ila wanaume hawaridhiki. Vya nyuma vikoje na vya mbele vikoje ndio wanavyotaka. Wamekaa kama kuku, wanachimbua huku, wanachimbua huku na hakuna hata atachokipata. Mwisho wa siku atakufa kifo kibaya. Hey, atakufa kifo kibaya sana kwa hiyo mijimama.
Diva anasema amejitoa sana. Kuna wakati walipata ajali wote wawili, lakini Diva alipambana kuweza kumtibia kwanza mwanaume wake ili kwanza mwanaume wake apone, kisha Diva apone yeye mwenyewe. Ni kama Diva alimpenda kupita maelezo. Ni kweli mwanamke akipenda huwa haambiliki, hata kama utamwambia pale kuna sumu, atataka kulamba ila ajionee mwenyewe.
Mie pale nadhani kama alimtilia dawa, maana mimi sikuamini hata kama Diva ataolewa na mtu yule. Mimi nilijua Diva mwanangu ataolewa na mtu mwenye hadhi yake na heshima yake na utu wake na ustaarabu wake. Lakini yule mimi nadhani alimroga yule. Haiwezekani. Diva haikuwa akili yake mpaka akaolewa na yule. Alimroga, alimtilia kitu. Si unajua yeye msomaji, anasomea somea, pengine alimtilia hata maji kitu yule, akamtia mlazalaza ndio akampata. Lakini kwa Diva yule namjua mie, asingethubutu kuolewa na jenda hoka lile.
Inawezekana basi kama alifanya hivyo kumkamata, inawezekana akatumia mbinu hizo hizo kuweza kumkamata tena Diva.
Dawa zishakwisha we.
Wana renew.
Asubutu hazirudi ng'o. Yani ukimjua mchawi basi ushammaliza kila kitu.
Chawi kuzidiana.
Ukishamjua huyu mchawi anaruka na mimi, basi ujue hapo ushamaliza kila kitu. Bwana, unaambiwa mchawi wako mpe mtoto alee, na ukishamjua huyu mchawi ndo mpe sasa alee. Yule kashamalizika sasa hivi, Diva kashamjua kama huyu sio mwanamme, sio lolote, sio chochote. Mwanamme gani anajua kuzungumza kwenye mitandao tu ndani ya nyumba yake ajui maneno mazuri? Unamkashifu mwenzio, unampiga, inahusu kweli? Na sisi kila siku wanawake tunatetea, hatutaki ile wanaume wapige wanawake, na tunawatetea wanawake wasipigwe. Kwa hiyo inakuwaje unampiga mwanamke? Mwanamme mzima kweli unaweza kupiga mwanamke? Hayawani mkubwa yule. Yule hafai yule, kabisa hafai.
Na ndio maana ataoa akiacha mpaka mwisho wake wa dunia.
Kwa na laana ya wanawake.
Ana laana ya wanawake, pengine huyo mwanamke wa kwanza alimkosea sana, na ndio radhi hizo pengine za mke.
Kwa sasa Diva afanyaje? Maana inaonekana mpaka alikuwa anapigwa.
Diva kavumilia sana, kavuta subra. Unajua ukimuona mwanamke kwenye mitandao, unaweza kusema msemaji, unaweza kusema huyu uko kwenye ndoa yake ndio atakuwa machachari, atakuwa hivi. Kumbe kwenye ndoa watu kama wale ndio wanakuwa wapole. Kama mimi kwenye ndoa, mimi mpole, usemaji wangu hapa na maiki yako saizi. Lakini akija mume wangu hapa, uso wangu chini. Yaani si hapo siinui uso juu kabisa. Unajua kwenye ndoa unapomuheshimu mume, unampenda kikweli kwa dhati, ndio yanayokukuta yanakuumiza sana. Diva kaumia, lakini la kufanya sasa hivi avute subra, pengine kheri iko mbele yake. Mwenyezi Mungu anapokuletea jambo, lakini pia anakupa mbadala wake. Lazima lipo jambo litamtokea zuri. Mimi nina imani hivyo. Avute subra tu, lakini pia asiangalie komenti za watu, huyu kasema, huyu kasema. Angalie tu yeye roho yake inataka nini, inasema nini, basi ni hivyo.
Kuna wakati Diva amesema alimpima Sheikh Abdulrazak. Sheikh Abdulrazak akamtongoza mpaka shangazi yake Diva, kwa sababu shangazi yake Diva ana hela. Kwa Abdulrazak akataka kulelewa na shangazi yake Diva.
Si ndio laana hizo ninazokuambia?
Yaani mpaka shangazi wa mke wako ni kama baba yako yule.
Yaani Mwenyezi Mungu kampiga laana, na ndio maana kafunga comment. Kafunga comment kwa sababu waja wanamlaani, wanamlaani. Na ukishaona duniani watu wanakupa laana wengi, ujue una hasara. Una hasara kubwa sana. Kwa mtoto wa kiume alivyo mzuri vile, angekuwa mwenye heshima, mwenye adabu, ukimuona na maneno matamu, lakini kumbe ibilisi ndugu yake shetani. Hafai kabisa, hafai. Hafai kabisa. Yaani sijapenda alichomfanyia mwanangu, sijapenda. Imeniuma sana tena.
Hujavutiwa na kile alichokifanya Sheikh Abdulrazak.
Sijavutiwa nacho. Yule mtoto wa kike, mtoto wa kike anatakiwa mapenzi, huruma. Mtu unajua kabisa hana mama na alishakuhadithia vitu vyake vingi, umekuwa kama rafiki yake, na mume akiwa kama rafiki unatakiwa uendeleze urafiki wenu. Lakini umekuwa umeshika umume na ushangingi wa kiume. Yule shangingi wa kiume yule hana lolote.
Diva anasema kuna wakati alikuwa anapitia magumu, yule mwanaume ametengwa na familia, lakini Diva alijitoa, lakini kama anajisaulisha.
Sio anajisahaulisha, kajizimisha data, anajifanya kama hajui. Unajua kuna wanaume wanadharau, na yule alijiona kama Diva kampenda sana na akajua huyu hachomoi kwangu, kumbe mwenzake kachomoa, na tena kwa mwanasheria kabisa. Sio ile oh, twende BAKWATA twende wapi? Mwanasheria huyu hapa, umenioa, mwanasheria wangu huyu hapa, talaka atatoa tu, akitaka staki.
Sema Diva kama kamwalibia hivi Sheikh Abdulrazak, unajua neno shehe ni kubwa.
Shehe yule sio shehe.
Sasa ni nani yule Sheikh Abdulrazak?
Yule Abdurazaki tu, hata sio shehe. Mashehe si tunawaona huko. Mashehe tunawaona, mashehe kweli kweli tunawajua, tunawaona. Ye Abdurazaki tu, hata sio shehe. Yule afai.
Baba Levo anasema yuko upande wa Sheikh Abdulrazak, anaona Abdulrazak anafanya ni sawa.
Nawe upande wa Shehe Abdurazaki na mimi niko upande wa Diva. Tutachuana mwaka huu.
Baba Levo unamweza kuonga kwa maneno.
Atajijua mwenyewe, atajijua mwenyewe. Mimi namjuaje kwanza? Mimi simjui Baba Levo ndo nani?
Chawa Diamond.
Simjui. Kuna chawa kwani siku hizi kuna machawa? Labda kunguni itakuwa. Kwa chawa sijaona baba.
Baba Levo akiingia katika muziki wako pia na anasalenda.
Kwa chawa kwa kweli sijaona chawa. Kunguni naona wapo, lakini chawa sijawaona.
Sema kama Diva alikuwa anamforce yule mwanaume hivi, afu mwanaume kama haeleweki.
Alikuwa anamforce kivipi?
Yaani kama Diva alikuwa na mapenzi ya kweli, afu mwanaume kama alikuwa don't care. Nasikia alikuwa pia na hapa Diva sikuachi viapo vyote vya Mungu.
Ngoja nikwambie, mimi nilipata habari siku ya mwanzo ile ya ndoa, siku ya pili reception. Kwenye hiyo reception akaniambia Diva alikuwa haoni. Ndio walianza kuona watu binadamu, unajua walianza kuona madhaifu ya yule bwana. Yuko kwenye sijui aliumwa, sijui alikuwa anajisikia vibaya na kichwa. Sasa Diva kama alikuwa anabembeleza kuhusu kumpa Panadol, umekula Panadol? Si unajua Diva ana sauti laini nzuri. Umekula Panadol? Basi Diva akigeuka huku nasikia alikuwa anamfanya kama anamng'onga hivi. Anafanya kama anamzomea. Alikuwa anafanya hivyo huyu naye. Yaani watu, huyo mtu ananiambia bado kidogo ningemrekodi. Na je, sasa angemrekodi Diva angeona, kwa hiyo angemtambua toka mwanzo. Lakini unajua ukimpenda mtu mwanzo, hata uambiwe nini, hata mamako mzazi akwambie mwanangu mume mbaya huyu mume, Hukubali, huyasikii, lakini yakisha kukuta ndio unayaona. Diva alimpenda kikweli, kidhati kabisa. Alimpenda, alimuona ndo mwanamume wa maana na atakuwa atasimama naye kwenye mapenzi yao, yataelekea mpaka mwisho wao. Lakini Mwenyezi Mungu kataka kumuonesha kuwa huyu sio mwanamume, huyu sio mwanamume, huyu tamanifu tu hili.
TV.